Leo ni siku nzuri kabisa ya Alhamis na tunakutana tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube. Mimi naitwa Aziza, mshikaji wangu hapa.
Mjumbe Tei, as you know, Alhamisi ikifika tuna throwback kwa stories, kwa ngoma.
Aha.
Mwishoni mwishoni pale kuna ngoma nitakupa kipindi cha nyuma kidogo, so stay right there kwa sababu nina mengi mazuri ya kushare na wewe, si ndio eh?
Oh yeah, so tuna break, tutakaporejea tunaanza na tuliokuwepo nayo kwenye News Basement leo.
Yeah.
Kama tulivyokuambia mwanzo kwamba News Basement tayari iko hewani, na kama huja subscribe YouTube channel ya Clouds Media unaweza kufanya hivyo, lakini vile vile ukamwambia mwenzako amwambie na mwenzake wa subscribe ili wao wa kwanza kupata kinachokuwa kinaendelea.
Yeah. Fanya hivyo. Yeah. Kwamba au sio?
So kwa kuanza leo kwenye News Basement State, tunafahamu kabisa leo ni siku ya wazee duniani.
Ndio. Wazee duniani ya siku kubwa sana by the way, kwa sababu tumeshazoea kuna siku ya kina baba, siku ya kina mama, siku ya watoto, siku ya wajane na siku nyingine nyingi sana, lakini siku ya wazee hatuja, yani huwa inachukuliwa poa poa, lakini it's a siku kubwa sana.
Umeona? Na kila tarehe 1 mwezi wa 10 ukiangalia kwenye historia utaona leo ni siku muhimu kama tulivyosema Tei, kwani leo tunasherehekea siku ya wazee duniani.
Yep.
Na Tei, kuna kitu chochote unataka kuambia wazee wako?
Wazee, nachotamani kuambia cha kwanza, asanteni sana kwa sababu kijiji bila wazee ni uhuni, mji bila wazee ni uhuni, nchi bila wazee ni uhuni. Kwa hiyo wazee, asanteni sana kwa busara ambazo huwa wanatuachia sisi vijana. You know, vijana kuna muda tunakuwa tuna mihemko sana, so wazee wanajaribu kutu calm down and then maisha yanaenda, na baraka zote kwa ujumla za dunia hii ziko mikononi kwa wazee wetu. Kwa hiyo tunazihitaji baraka zenu na bado tunawahitaji na tunawapenda sana.
Umeona eh?
Na we kijana utazeeka kwa mzee one day.
Hii ni siku maalum ambayo iliandaliwa na United Nations au Umoja wa Mataifa. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1990 ambapo uongozi wa juu wa Umoja wa Mataifa walikaa na kuiteua siku hii kuwa maalum kwa ajili ya wazee, na ilikuwa ni hatua nzuri sana.
Okay. Okay.
Na walifanya hivi kutokana na baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea dhidi ya wazee kwenye mataifa mbalimbali duniani.
That's good.
Kuna mataifa ambayo yalikuwa yanawanyanyasa wazee, kwenye nchi nyingine walikuwa wanawaua kabisa. Na hiyo ndio sababu kubwa iliyopelekea Umoja wa Mataifa kuanzisha siku hii, kwani walifanya hivyo ili watu watambue mchango wa wazee na yale mazuri wanayoyafanya.
Okay.
Hii Tei walifikiria kitu.
Yeah, kikubwa sana kwa sababu unaangalia hivi visa vya wazee hata nchini kwetu vipo. Ukienda vijijini kule, mzee kaonekana na macho mekundu anaona mchawi. Mzee kaonekana amekaa pale hajiwezi, ili anaonekana tatizo kwenye jamii. Kwa hiyo kuwepo kwa siku kama hizi kunaweka awareness kwamba wazee ni watu muhimu sana kwenye jamii, tunawahitaji na wote tunaenda huko. Yaani ni kipimo kwamba utake usitake, ni either ufe, ila usipokufa utazeeka.
Utakuwa mzee.
Yaani utake usitake.
Sasa idadi ya wazee hapa Tanzania Tei, unaambiwa kwa makadirio idadi ya watu iliyofanyika mwaka 2018 na kutolewa na ofisi ya takwimu NBS ilikuwa inasema kufikia mwaka huu 2020 ilikadiriwa kuwepo na jumla wa Tanzania milioni 57.64.
Yep. Yep. Okay.
Kati ya hao ilikadiriwa watu waliovuka miaka 60 watakuwa milioni 2.52.
Okay.
Takwimu hiyo ilionyesha wanawake ndio wengi kuliko wanaume, kwani walifika asilimia 52 ambao ni sawa na watu milioni 1.32, wakati wanaume wakiwa asilimia 48 ambao ni sawa na watu milioni 1.20.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Na Watanzania wenye umri wa miaka 70 kuendelea wanakadiriwa kuwa milioni 1.04, huku wanawake wakiwa 561,169 na wanaume hapo wanafikia 479,475. Umeona eh?
Okay.
Sasa hutakiwi kukata tamaa hata kama wewe ni mzee.
Ndio.
Ukiangalia kwa takwimu zilizotangazwa hapo, basi utaona kuna idadi kubwa ya wanawake ambao ni wazee kuanzia Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini changamoto zinazowakuta hali inakuwaje? Kuna changamoto nyingi zinazowakumba wazee na kiukweli wakati mwingine wanakata tamaa.
Wazee sure. Sana sana sana.
Moja kati ya changamoto kubwa inayowakumba wazee wa kina mama ni wale wanawake waliofika umri wa uzee huku wakiwa bado hawajapata mtoto.
Yeah.
Hii huwa inawaumiza sana, na wengine wanaona kwa sababu ya uzee basi hawatakuja kupata tena watoto.
Shughuli ndio imeshaisha hapo.
Lakini kumbe ni fikra potofu, hautakiwi kukata tamaa.
Ha.
Sasa leo siku ya wazee duniani, Nataka nikuletee kwa mifano tu ya wanawake ambao nimekushtua na nini?
Umenishtua. Yaani hapo umenishtua kidogo. Uliposema wasikate tamaa, wameshazeeka, hata kama hujapata mtoto ile umekuwa mzee usikate tamaa. Hapo kidogo kana
So ndo nataka nikuletee mifano ya wanawake ambao walibahatika kupata watoto wakiwa kwenye umri wa uzee kabisa.
Umri. Yeah.
Jioni kabisa Tei, muda ushakwenda, watu ni wanani.
Baba Jeni bye bye tunasema ile, yani kijua fulani cha saa 12 kuitafuta saa 1.
Sawa. So tuanzie huko nchini Hispania ambapo kuna mwanamama aliwahi kutokea anaitwa Maria del Carmen Bousada de Lara.
Ndio jina hilo.
Anaitwa Maria del Carmen Bousada de Lara.
Okay. Jina.
Huyu ni mwanamama ambaye anatokea kwenye taifa la Hispania. Kwa bahati mbaya hakupata mtoto mpaka anafika umri wa miaka 66 na tayari alikuwa amekata tamaa.
Okay. Okay. Okay.
Lakini wakati anakaribia kufikisha miaka 67 alifanikiwa kupata ujauzito, na alipokwenda hospitali alionekana kweli ni mjamzito. Baada ya muda alijifungua salama watoto mapacha, na hiyo ilikuwa mwaka 2006.
Oh. Unaikumbuka ile wimbo tena kwa fujo watoto watatu ile mapacha mtaa mzima mtajuta mate hata pa kukanyaga hakuna.
Mgumba sasa amevaa. Wewe tena. Alifanikiwa kujifungua salama na aliishi na watoto zake mapacha kwa muda wa miaka 3, kwani mwaka 2009 alifariki kwa ugonjwa wa kansa na aliwacha watoto zake wakiwa salama.
Okay.
Mwanamke mwingine ambaye anadhihirisha ya kwamba hautakiwi kukata tamaa anaitwa Rajo del Lohan.
Okay.
Rajo del Lohan. Leo nakupa majina fulani.
Majina hayo, majina ambayo inatakiwa kidogo ulimi huo nje na hapo kata kipande cha ulimi kinarukaruka.
Huyu ni mwanamama kutoka India ambaye alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 69 na alipata ujauzito huo mwaka 2007.
Okay.
Hapo alikuwa na miaka 69 na alikuja kujifungua mwaka 2008 wakati akiwa na miaka 70. Kitu cha kushangaza kuhusu mama huyu ni kwamba mwaka 2013 wakati mtoto wake wa kike akiwa na miaka 5 na yeye akiwa na miaka 74 kwenda 75, alimwambia mume wake anataka kuzaa tena.
Okay. Ndio. Hey.
Mume wake ndio alimkatalia na kumwambia haitakuwa vizuri kwa sababu za kiafya.
Umri. Yeah.
Mwingine ambaye ndio ameweka rekodi ya kuwa mwanamke mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kupata mtoto anaitwa Daljinder Kaur.
Daljinda.
Huyu alikuwa na nia ya kupata mtoto, kwani alitafuta mtoto akiwa na miaka 70. Baada ya kuona inashindikana, yeye na mume wake waliamua kutafuta mtoto kwa njia ya kupandikiza. Walifanya hivyo kwa mara ya kwanza mwaka 2013, ilishindikana, hawakukata tamaa, na ilipofika mwaka 2016 walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza wa kiume waliyempa jina la Arman.
Ndio. Ah, that's great.
Jambo zuri kuhusu huyu mama ni kwamba yupo mpaka leo, ana furaha kubwa kati yake yeye, mume wake na mtoto wake Arman.
Okay. Wana enjoy. Yeah.
Umeona eh? So jamani wazee, sisi tunawakubali sana, msikate tamaa, tunawapenda sana kwa sababu kama alivyosema Tei, nchi bila wazee.
Yeah. Ni uhuni. Kwenye listi hiyo hata vitabu vya dini vimemtamka mama yake na Isaka ambaye alikuwa ni mke wa Ibrahimu. Unajua alimpata Isaka akiwa umri umeenda sana.
Okay.
Yaani mpaka mwenyewe alikuwa anajua kabisa mimi mpaka hapo sasa yani ndo basi tena, lakini akaja akampata Isaka. Kwenye vitabu vya dini haya mambo yanazungumzwa. Hii inazungumzia sasa kwenye upande wa Wakristo kwa sababu ndo nafahamu hivyo. Sijui kwenye upande wa Qur'ani kunazungumzaje, ila kwa Wakristo tunafahamu mamake Isaka umri ulikuwa umeenda sana. Hata siku anatokewa na malaika anaambiwa kwamba wewe utapata mtoto, aliona like mimi kama mnatania hivi, mimi nitakuwa na mtoto, akamwambia hey, wewe ndio utakuwa hivyo, kitu kaa hicho. Yeah.
Okay, so leo kwa sababu ni siku ya wazee, tunawatakia heri na furaha wazee wote. Tunawapenda sana, muendelee kuwepo, mkuwe mkiwa strong kwa sababu tu tunapata pa kukimbilia.
Wazee wetu, wazee hoye, au sio?
Hoye.
Lakini pia leo ni siku ya unywaji kahawa, siku ya kahawa au unywaji kahawa duniani. Kwa hiyo kama unapiga piga kahawa nini, leo ni siku yako nzuri kabisa, inakuhusu. Lakini pia leo ni siku ya wale watumia mboga mboga, inatuhusu kwenye kahawa, tuko vizuri, sisi tunapiga.
Okay. Inatuhusu.
Wale ambao wanatumia wale ma vegetarian wale, leo ndo siku yao nzuri kabisa. Jamaa wapigi kabisa masuala ya nyama nyama nini, wao hawataki. Kwa hiyo leo pia inawahusu. Ni siku kubwa sana, ni siku nzuri sana. Kwa story kama hivi zinakuwa zinawahusu sana.
Basi sawa, kwa sababu leo ni siku ya wazee, hatutaki kuongea mengi ya kuwavuruga, wafurahie siku yao. Tuna break kidogo, tutakaporejea kwenye News Basement, Tei yanayo mengi kwa ajili yako, usiondoke.
Stick there.
Asante kwa sababu umechagua kuwa na sisi kupitia Clouds Media kwenye YouTube.
Yep.
Umeamua kusubscribe YouTube channel yetu na umeamua kuwa wa kwanza kufahamu mengi mazuri kutoka kwa Team Digital.
You're the best, you're the best, you're the best. Unajua mtu anaye subscribe kwetu ni mtu muhimu sana.
Sana.
And we love you so much. Usiache kuwa mafamilia.
Sasa Tei, mimi Nijue upande wako leo tuna nini?
Turudi pale pale, wazee hoye.
Hoye.
Wazee hoye.
Hoye.
Kama wazee hoye basi as we told you toka mwanzo kwamba leo ni siku ya wazee duniani na sisi tumeendelea kuwaenzi wazee kama wazee wanaofanya vitu vikubwa duniani, si ndio? Kwa wale wapenzi wa soka huwa wana tabia kumsema Cristiano Ronaldo kwamba anaelekea miaka 34 bado kiwango chake ni kizuri. Inabidi ujue Ronaldo bado bwana mdogo kabisa, yani ukipiga hesabu yani ni chuma bado kimekaza, ila watu wanamuonaga kama na mwamba kama muda wote we tundika.
Kwa nini sasa?
Wanaona si umri umeenda kuanzia miaka hiyo 38 wanamuona.
Sasa umri is just a number au?
Basi huyu anaitwa kuna mtu anaitwa Kazuyoshi Miura. Huyu ndo mchezaji wa soka ambaye anashika rekodi ya kuwa mwanasoka mwenye umri mkubwa na bado anacheza kwenye ligi kuu ambayo yani bado yupo anaendelea kukipiga, si ndio?
Okay.
Kazuyoshi bwana ana umri wa miaka 53 na bado mpaka sasa anacheza kwenye klabu ya Yokohama inayoshiriki ligi kuu nchini Japan. Watu walikuwa wanamuona Ronaldo as I told you kwamba ni mtu mzima kwenye umri wa miaka 34, lakini huyu hapa ana 53, miaka 53 afu bado anakipiga ziza. Na ameweka rekodi ya kucheza mechi nyingi, mechi 37,384 na amefunga magoli 163 na kutoa asisti 52. Mzee huyo tunazungumzia. Miaka 53, yes, unakuwa umetoka kwenye ujana ndo unaenda kule sasa, ndo unaenda.
Unautafuta tu.
Na mwaka 1993 aliwahi kuchukua tuzo akiwa kama mchezaji bora wa bara la Asia, tuzo iliyotolewa na shirikisho la soka barani Asia, au sio? Kwa hiyo mwamba na miaka 53 na bado anaupiga mwingi sana, bado anafanya vizuri sana. Lakini kuna kijana mmoja saizi ana miaka 26, 27 nini, ndambi dede, shavu dodo, hawezi kufanya lolote, anakaa, hawezi kujituma, hawezi kufanya kitu.
Una push mandinga ya baba.
Alafu gonga kwa mama, unajua tagi ubavu, maisha yanaendelea, so which is bad. Lakini ukiachana na hiyo issue, kupatikana kwa Rema kumetokana na uwepo wa wazee.
Yes.
Rema bado kinda sana, ambaye siku ya Jumamosi tutakuwa naye hapa Element.
Oh yeah? Copy.
Kwa hiyo utaendelea kujuzwa kuhusiana na ujio wa Rema, mjichange change kwa sababu mwamba na vitu vingi vizuri ambavyo vipo kwa ajili yako. So wazee wamemleta Rema, Rema akakuja atatuburudisha sie wote, tutakutana kwa pamoja na itakuwa fresh sana Element Jumamosi hii hapa. Lakini tukumbuke Ijumaa tunakutana Mlimani City, yeah, kwenye Cheka Tu ambayo ilikuwa ni audition ya tofauti kabisa.
Yes.
Wanawake ndo ambao wamepewa kipaumbele, lakini pia lengo likiwa ni kumwenzi Boss Martha, na pia kulikuwa kuna atapatikana mtu ambaye atachukua nafasi ya Boss Martha, lakini pia ulisema ni anniversary yao, si ndio?
Boss Martha? Yes.
Yeah, kwa hiyo itakuwa ni kubwa sana. Tuombeane, huenda tukakutana kwenye red carpet tena pale. Ziza pembeni, Tei pembeni, kila kitu kikawa fresh sana. Kwangu mimi leo ni hayo Ziza.
Okay.
Yeah.
Asante sana na sisi Team News Basement leo tunawatakia tena na tena wazee baraka sana. Leo hatuna story more kwa sababu tunasherehekea uwepo wenu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema tuweze kupata mengi mazuri kutoka kwenu.
Yes.
Lakini asante sana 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 kwa producer wetu Raisa.
Raisa Mtumbadi. Leo amekaa kizeezee sana, hata so kaleta kizeezee Mtumbadi Raisa.
Bila kumsahau bila kumsahau Haugens Kisanga pia our cameraman.
Yeah. Yeah.
Leo event kidogo imebadilika, mmezoea kutuona tumekaa, lakini tumesema sio mbaya.
Cameraman, yeah. Venue kama ambavyo unaona na yeah.
Asante kwa sababu umechagua kuwa na sisi kwenye Clouds Media kwenye YouTube. Mimi naitwa Ziza.
Yule mjumbe Tei ndo mimi hapa, lakini pita kwenye page yangu. Mi ndo mjumbe Tei, unanifahamu. Page yangu ya Instagram natumia Ziza Mona. Ukipita pale utaacha comment yako na kila kitu kitakuwa fresh sana.
Unaweza kufollow, kulike na kucomment chochote kwenye page ya This is Day, ndio page yangu kwenye Instagram, na kila kitu kitakuwa poa.
Yeah. Yeah. Ile kiroho safi kabisa.
Asante na tukutakie siku njema.
Kizee zaidi.
Ulisema unamalizaje na tumiti yako?
Leo kizee. Nilikuwa nataka kuondoka kizee kwa sababu si ni siku ya wazee.
No, that song ile nyimbo ya ulisema unamalizaje?
Kizee zaidi. Yeah. Aha, kwenye upande wa ngoma. Ngoma gani tena? Nishasahau. Girl, you my angel, you my darling angel.
Angel.
Ni ngoma ameimba nani? Mistari inapatikana kwenye ngoma gani? Hebu acha comment yako hapo. Hebu turudie tena, eh? Twende. Girl, you my angel, you my darling